Mgeni wetu tayari kwenye studio ameshajaja, ameingia Nailantei Kenga ambaye ni mtangazaji wa TV, and mara nyingi amekuja kwa hii studio, anakujanga anakaa backbencher, anatuletea wageni.
Unajua mimi naangalia huyu je mhost hapa ama inakuwaje?
Oh, ngoja leo kwa nini umeona Naila?
Hello, hello.
How are you?
I'm fantastic.
Karibu sana kwenye studio.
Thank you.
We have wanted to do this for a very long time.
I know. But here I am. Finally, I'm ready for you.
Karibu sana.
Asante.
You are always very bold na rangi zako, your jewelry. Leo tu hiyo ni fupi. Clemo amevaa hiyo kipuli ni fupi.
Oh.
Zinafikanga huku hivi kwa mabega. What is that style?
Well, it's called when you want to express yourself. You want to stand out because you're different. So I express that by how I dress. So I love jewelry, I love bold colors. And I'm not too loud when I choose not to be.
Ati you're not too.
So I want my outfit to speak for me.
Wala.
Yeah.
Upo kwenye pia fashion pia.
Mimi, siko kwa fashion, but I love fashion.
Hayuko kwa fashion by the way.
Huh?
Unasema kama ni model?
Ama kwenye fashion kwa sababu mimi nishaona pia kwenye show zake anajua kuchambua sana pia, akiingia pale vile atachambua hapa, chambua hapa.
Nachambua my outfits, eh?
Yes.
By the way, napenda fashion so much. I think one of these days I should get my own collection.
You should.
Actually, that's a good idea. Yeah.
Alafu Clemo amezungumzia fashion.
Yeah.
Mimi najua wewe ni former model.
Oh, yes. By the
Ulikuwa kwenye, uliparticipate kwenye nini gani? Kwenye which competition?
Miss Tourism.
Walai.
Oh, Kenya.
Yes. And I was, I think one of the
Mbona kizungu kingwa kingi daila tunaongea Kiswahili mimi na wewe?
Kiswahili, by the way, Kiswahili, nimesahau.
Mbona mimi Kiswahili tunaongeaga tu vizuri vizuri?
Kiswahili. Sasa ndio huyo mimi, wacha Kiswahili chote.
Aleta mambo ya jana hapa. Aleta mambo ya jana.
Manze.
Oh, ati mambo ya jana kwenye barabara.
Kwenye maandamano, unajua pale Gen Z pia na kwa mapambano.
Hey, manze. Mlienda by the way nyinyi, mlienda ama mlikuwa wapi?
Tulimobilize online tafadhali.
Mlimobilize.
Tulimobilize. Mbona kutukumbusha watu hatukwenda wewe? Na watu wanachambuliwa maselebu wale wakwenda jana kwa mtandao sahi hawatoshi mboga.
Nakwambia. Hawatoshi mboga nakwambia. Yeah, so nilijaribu, nilifanya modeling na fashion modeling pia zote.
Ulifika kwenye which position kwenye Miss Tourism?
Nilikuwa third runners up.
Okay.
Siku hizo sikuwa hata najielewa sana. Si kama saizi.
Si kama sasa.
Sasa hivi nasema, bring it on. Walete hiyo competition waonyeshe. But ilikuwa nzuri kwa sababu ilini allow kuwa confident. In fact, nilikuwa nimeenda King Charles birthday.
Oh yes. Oh yes.
And kuna mtu alinikumbuka kutoka hiyo competition. Can you imagine?
Really?
Yeah.
Oh.
Akasema niliona picha zako kwa magazine ukiwa kwa hiyo competition. Akasema, oh, really? And it's amazing kwa sababu tulifanya kule Treetop. Hapo ndio nilifanya hiyo competition. It was nice.
Okay.
Nilifanya competition mingi. Hiyo ni one of them.
Okay, the other one.
Major. It was talent search as well. Ilikuwa inaitwa talent search pia.
Okay, okay.
Yeah, yeah.
Ona tuko na Nailantei, unamuona kwenye Art of Living, anaenda kwa nyumba ya watu. Leo nataka tuambie nyumba gani ambayo alienda ikaleta. Yaani alisema, hey, this is the best home hapa nchini Kenya, katika changamoto za kazi yake. And then of course amefanya kwenye media katika sehemu tofauti tofauti.
Ni kweli.
Ulifanya kwenye magazine, ilikuwa Drama ama True Love, but it was the same company, right?
Yes. True Love, Drum. Tulikuwa tunatafuta celebrities kama nyinyi. Tunaweka kwa magazine, kwa cover. Drum ilikuwa different na True Love ilikuwa different.
Yes, yes.
True Love ilikuwa ya warembo, TV personalities na stars. Tunaweka on the cover. Tunawa celebrate. Lakini siku hizi unaona watu wengi siku hizi hawasomi magazine vile.
True.
So tunaona hiyo mambo imekuwa changamoto.
Imeteremka kidogo. Lakini bado uko kwenye print kwa sababu unaandika tena kwenye gazeti letu hapa Standard, unamuonaga kwenye KTN.
Yes.
Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, they've watched you on television, unatokea wapi? Nyumbani ni wapi? Wewe ni msichana wa Nairobi ama umelelewa wapi?
Mimi nililelewa Narok.
Oh, hapa Narok.
Eh?
Mimi ni msichana ushago.
Oh, umekulia pale maisha yako seme.
Nairobi umefanya kukam.
Umekulia Narok.
Nililelewa Narok, nilisomea Narok, kaenda Kajiado.
Oh.
Sa mimi ni msichana naitwa mimi Masai country, wanaitwa country bumpkins.
We, nikuulizeje? Kwa hivyo Nairobi umekuja lini?
Nilikuwa
Ulikuwa ushamaliza high school na
nakuja tu kutembelea shangazi holiday, na nilikuwa nangoja kwa utamu kuja.
Kuja kwa utamu naye.
Kwa hamu.
Nilikuwa nangoja kwa
Kwa hamu.
Kwa hamu na
hamu, kwa hamu.
Hakika. Leo ni leo.
Ile siku.
Nilipokuja, nilikuwa napenda mambo za TV sana na mambo za media sana. So wakati wote tu nilikuwa nasoma magazeti, magazines, napenda kukuona TV, entertainment, nilikuwa napenda mambo za entertainment sana. So yeah. Sasa hiyo
Hiyo unasema kuwa unapenda mambo ya entertainment, hiyo time uko Narok pale.
nilikuwa Narok. Of course, media ilikuwa very limited siku hizo, so tulikuwa naenda kwa majirani naona TV, narudi, hizo programs zilikuwa The Rich Also Cry, hizo unahakikisha uko hapo kabla dinner iserviwe, mkimaliza kuwatch you go back home. So ilikuwa hiyo that kind of life, but I really nilipenda sana kusoma pia.
Let me
Mama yangu alikuwa anani encourage sana kusoma magazeti, alikuwa anahakikisha Sunday amenunua magazeti, so nilikuwa
So kulingana hiyo ushago yenyu si ile ushago ya kawaida, ile ushago kama mlikuwa na pesa Naila. Walikuwa ni Clemo usikie ushago.
Mimi nimemsikia sema kwa majirani.
Alafu ushago ya magazeti.
Magazeti. Kwetu je ndio kuona gazeti. Umechukua muda.
Unajua, mama alikuwa anapenda, madhe alikuwa anapenda sana mambo za vitabu, so akipata mshahara hivi anahakikisha ametununulia
So
So umetoka kwa familia pia ilikuwa iko
vitabu za kusoma, ma storybooks.
Nina uwezo.
vizuri.
Si vile haikuwa na uwezo kusema ukweli. Tulikuwa, nilikuja kwanza, mimi nilizaliwa in a family, polygamous family. So sisi tuko watoto wengi, we are over 20 kids.
Really?
Eh.
Kwa unajua wewe ni namba ngapi?
Si, unajua tuhesabingi Kimasai haitukubaliwi, lakini tunajua tu ni technical bench, football na uko
20 kids kwa mama ngapi? 20 kids kwa mama ngapi?
Wanne, watano, watano,
One, watano, simwache wewe mwingine. Simwache. We, oh, kwa hivyo Naila ujue wewe ni first born ama uko ngapi?
watano. Niko huko tu katikati. I'm middle child somewhere.
I like this. Clemo, sikujua kama inaweza tokea hiyo. Yaani ukiulizwa, where are you the first? No.
Tupo tu.
Uko tu. Tuko na Naila, we are learning so much about her. She ana host Art of the Living. Pale ni Art of the Living ama Art of Living?
Art of Living.
Art of Living pale kwenye kipindi kwenye KTN ana host watu maarufu. Kama wiki iliyopita amemhost ni mke wa ni senator,
Hapana, ni governor.
ni governor wa pale kaunti ya wapi?
Yes. Bungoma.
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 Nimeona huko umetrend, tutazungumza hayo yote. Amefanya watu wengi nyumba, akina Bahati, amekwenda kwa Amira and so many other celebs. Hata na Salasya alikuwa kwa Salasya huyu.
Ya kwa Salasya.
Naila, tulikuwa tunazungumza story yako, tukazungumzia kwamba wewe umelelewa Narok, you grew up there, ulikuwa unapenda kusoma magazeti, magazines na vitu kama vile.
Yes. Yeah. Yes.
Hapo ndio ndoto ya wanahabari ilipozaliwa.
Hapo ndio ndoto ilipozaliwa. Nikajiona tu, nilikuwa naona Catherine Kasavuli, nasema nataka kuwa kama yeye. Nikajiona hapo, nikasema nitajitahidi na lazima nitakuwa. So nilipomaliza college,
Oh, ulipomaliza high school soka
nikaenda college, but nikiwa hapa Nairobi nilikuwa naishi na auntie yangu.
hapa Nairobi?
So katikati ya college nikaenda Family TV, nikawambia mna kazi, nataka tu hata kama ni kuosha ama kupika chai, nikubalini tu niingie hapa ndani. Wakaniambia hakuna nafasi. Hata mwenye huyo GM akacheka akasema, "Okay, sawa."
Oh, you were ready to make tea?
I was ready to make tea. I was ready to clean the floors. I was ready to do anything. I really wanted it so badly. Then I'm just next was another station, a new station called STV. So I quickly went in and asked, "Can I see the manager here?"
And I was with friends, and my friends, we were like four of us from college. That was just during our semester break. And I was like, can I please work here just on internship? They were like, there is no opportunity. Nikaenda mara ya pili tulipofunga again semester. Ai, huyo GM akaniangalia, akaniambia, "Msichana, si nilisema hapa hakuna nafasi?" Akaniambia, "Hapana, hakuna nafasi." Mara ya tatu tu nikarudi kwake.
Tena.
Another after 6 months. So that was like 1.5 years, same place. Mara ya mwisho akaniangalia akasema, "Ah, nimechoka.
Ai.
Mbona hatuna nafasi, lakini wacha tu nikuandikia small note, upeleke MultiChoice." So aliponipatia hiyo note, that note was given to the manager there. Akamwambia, "Please give this lady anything to do at MultiChoice." And I started off as a sales executive there. So nilikuwa nauza hizi decoders just on commission, and hapo ndio career yangu ilianza. Sasa of course sikuanza na TV ama kusoma news as much as I wanted. But I just started working hard and being resilient, selling decoders and getting commission. Na hiyo commission ndio ilikuwa inatuma inani drive, kwa sababu lazima ujue venye utaongelesha watu. Then DStv ilikuwa inauzwa about 60,000 shillings. Ilikuwa pesa mingi sana, so ni wadosi tu walikuwa na afford. But ilinipatia good experience, how to network, how to talk to very influential people. And I made money. Bado nilikuwa naenda kufanya promotion supermarkets, malls. I grew, I learned, I worked, nilijitahidi sana.
To move sasa. Sasa uko pale kwenye DStv, kwenye nao magazine umeingia lini na ilikuwaje?
Hata mwenye sasa hata aliniandika hiyo magazine, Karumandi, nilimuzia DStv. So wakati nilipona napenda mambo za magazine, kamwambia, "Unaweza nipa nafasi?" Akaniambia, "Eh, njoo." Akanipatia opportunity. Sasa hapo nikakuwa head of marketing hapo. Na nikaona nina enjoy ku create content as much as nilikuwa head of marketing, nafanya sales, nafanya marketing. Alafu sasa ndipo nikapata hapa nafasi KTN. Yeah.
Art of Living, ambacho ni kipindi ambacho kimekuja kikapendwa na wengi kwa sababu kina profile nyumba za watu maarufu.
Art of Living. Ni kweli.
Nyumba ambayo umesha kwenda ukafurahia sana ni ya nani? Hiyo ambayo ulienda ukasema, "Wow, you felt so good being in it."
Nyumba zote zinakuanga huwa zinanifurahisha. Siwezi sema nyumba ya mtu particular inanifurahisha kwa sababu ni kama mavazi.
Hutaki kuchoma, Naila.
Sitaki kuchoma. Please.
Choma iungue.
Siwezi choma, hapo ndio unga inatoka, please.
Nyumba zote ni nzuri kwa hivyo.
Kwa hivyo pia mimi huwa na appreciate mtu akikufungulia nyumba yake. Nyumba inakwanga very private place.
Oh, yes.
Ni sebuleni, is that the right word?
No, sebuleni is living room.
Sebuleni is living room.
Living room.
Yeah.
Sebuleni zao na pia penye wanalala is bedroom, yeah.
Bedroom. Chumbani.
Chumbani, eh. Mtu kukufungulia hiyo yote. Imagine, huwa nina appreciate, I really appreciate them because it takes a lot for somebody to open up their space to the world and to showcase what their style is, what drives them to have that kind of space. Lazima uappreciate style ya mtu yoyote mwenye amekufungulia nyumba yake. It might not be my taste, but I genuinely appreciate what they've done because it takes effort to put your home together.
Sure.
It's like how you dress. We get to see how you dress, but your inner outfits, nobody gets to see. But if somebody allows you to see your inner, that's why for me, I'm very passionate and I love the people who open their spaces to us because they show us the other side of them that people don't get to see. And it is very inspiring, especially for the young generation, to see somebody who has a big home. They didn't wake up and have what they have. They've worked hard to get what they have today. And that's why I'm always so driven to showcase beautiful spaces by amazing people who are doing so much out here.
Nyumba ya nani ambayo ungependa kuficha? Inaweza kuwa hapa nchini Kenya ama pia nje ya Kenya. You're like, this person ningependa kuficha nyumba yake kwenye Art of Living.
Wow. Can you imagine if I went to the White House or the Kim Kardashian, for example, or What's her name? Oprah. I'd love to go to Oprah's house. Even Lupita, our own Kenyan star. That would be really nice.
Hapa Kenya umeshaenda zote? I mean, hujatamani hapa Kenya bado?
Bado hajanionyesha nyumba yake. Sidhani ana nyumba hapa Kenya, Lupita.
Ah, no. I'm saying hapa Kenya sijakusikia ukitaja nyumba ile ambayo ungetamani.
Ah, ningetamani kwenda nyumba ya Clemo na Mwende Macharia, please, wakinifungulia manyumba zao.
Sasa unashindaga tu hapo kwangu, rafiki yangu. Umekuja kuomba interview hapa. Ati unaomba interview hewani.
I'm sure even listeners want to see her space.
Ndio tunaingia kama umemaliza.
However, other people that I'd love to see in the country is I'd love to go to a State House.
Oh yeah.
I'd love to go to State House and see how they put their space together.
Ulikuwa unafanya renovation. Na nafikiri iko sawa.
So,
Bado hajamalizwa lakini.
Ah, basi atangoja.
Itabidi ngoje.
Atangoja.
Tutangoja, tutangoja.
Kuna wale labda ushaomba kwenda kufanya nao na wakakataa.
Saa zingine unafika hapo mtu anakwambia, "Ai, haifanyiki."
Nimebadilisha nia ama wanasema wanabadilisha akili ama what usually happens?
Eh? Wana panic, they panic. When you see cameras, they're like, "Damn, am I doing the right thing? Is this a good decision?" And they panic. And at that point, I'm like, "Oh God, oh, here we are again." Sometimes I have to talk to people for like 2 hours.
Kuwa convince.
Convince.
Kuwa convince. And it takes a lot for somebody to say yes, even to be psychologically ready to be interviewed and to have their spaces open. But some people are like, "Open the gate, open the doors.
Bring the cameras in.
Bring the cameras in." And
Kwa sababu hivi hii wiki umetrend kwa episode ambao umefanya last week na governor wa Bungoma, mke wake ulifanya naye, it was a beautiful interview. Ile kuna kipande kimoja cha interview ambacho kimekwenda hewani na watu wengi wame when you're going to her gym, iko ndani ya nyumba na ehe, uliona na watu wakawa sasa waleta controversy kwa matamshi ambayo alitoa kuhusiana na kwa nini nyumba yake iko na gym, kwa sababu alizungumzia kwamba hapendi kusumbuliwa na watu wa
Niliona hiyo. Anasema kutoka nje kwenda gym nje, watu wanashinda wamesumbua, wanataka handouts na kama hivyo.
na vitu kama vile. Imetrend kipande hicho cha interview. Wakati such happens, unafanyagaje kumudu ile hali ama kucontrol?
Kucontrol, unajua sasa it's quite unfortunate kwa sababu mama kama huyo ameolewa na politician na ye pia akona maisha yake private. Wakati mwingi akona hao villagers. She stays and lives with them. She's done so much for them together with her husband. Sometimes me and you tunataka our own time, meantime. So watu wali misquote what she said, misconstrued what she said, because what she meant was, after I've had a long day, I am tired. I need my me time. All of us need our time. You don't have, I mean, what she meant was, after I've done and I'm done with everything else out there, allow me to please inhale and exhale. Otherwise, I can't be listening to people's problems 24 hours. All of us cannot. We all need to also take our time to rejuvenate and to be able to give back, as we always do. So people took it badly. People thought she said, she doesn't want to listen to them. That was not true. Which is a woman whom was very welcoming when we went to her home. She was very kind to us. The villagers love her and she loves them back. I was shocked by that clip because people didn't watch the full episode to see what exactly that meant.
Iko wapi kwenye iko sasa watu waangalie basi waone interview nzima.
YouTube KTN. Go to YouTube KTN Art of Living Show, Honorable Luseka's home. You will get a YouTube, get the real story. Don't just pick a small clip that suits you and use that to create negativity. That's quite wrong. I feel bad because Margaret herself, I was celebrating her as a woman. She is, my God, a scholar. She has PhD in plant breeders, masters in plant pathology. Can you imagine that? And she has bachelor's in what's that? Is it zoology? Yeah. Like she's so empowered as a person. She wears her own crown. She stands on her own person. Like she's her own person. Beautiful, welcoming, kind-hearted.
And for people to just troll her is so wrong and so unfortunate.
But then again, wouldn't you say, kwa sababu hizi ndo tunaziita occupational hazards, whatever we put out there, content yetu, hata interview ambayo tunafanya sasa hivi, kuna mtu atasema, "Ah, Naila amekuja kumtetea." Wouldn't you think hizi ndio baadhi ya zile changamoto ama occupational hazards za kuwa mwanahabari ama za kutengeza content and putting it out there?
Yeah, and it comes back to bite you. You understand? Like, for example, I mean, when I went there, I was going there to empower her and to remind people, young people, you, even if you're married to a big politician, study hard, work hard. And that's what I was trying to bring out of her story. You understand what I mean? But people picked a negative bit that they felt suited them, and now they're using that to troll her. And now she's not happy about that, which is sad. Me as a journalist and somebody who reached out to her asking her for an interview, I'm feeling really bad because that's not what I...
That was not the intention.
My intention. My intention was I want you to be celebrated.
Kuna episode zingine, not necessarily in this negative way, ambazo wameshafanya zikazungumziwa zaidi. Zilikuwa nyumba kama ya nani ambazo pale tukienda kwenye YouTube site tutaona, wa this one really did so well, watu walipenda sana conversation katika nyumba ile. Ilikuwa nyumba ya nani?
So Salasya. Salasya's was, Mheshimiwa.
Mpaka Clemo aliwatch hiyo.
Salasya's was really nice because he was very authentic. Aliniambia, "Naila, kuja, nyumba yangu si poa, nyumba yangu iko venye iko tu." Na mimi, by the way, sijaifurahia. I have never in my life been into anybody's home who says they don't like their home.
Mimi penda interview yake sana Salasya.
Uliona iko na ukweli mwingi.
Yaani yuko na ukweli mwingi. Yeah, afiche chochote.
You understand?
Yeah.
Na he normalized not having what you want.
Yeah.
Sometimes, because we can be in that space and just being authentic and real to yourself. And that's why I think people love him. Yeah, so that's one of them. And also Mercy Kyallo, when she opened up about the person she's marrying then, because she was engaged.
Ya nani mwingine?
That was an exclusive. Nobody knew that she was engaged. And 2 weeks later, she was hitched. That was a really amazing story. And even Bahati's was really nice.
That was big kwa sababu nyumba yao ilikuwa bado mpya sana kipindi hicho.
Yeah. Exactly. It was a new house. Njugush, their story was so authentic, so amazing as well. Because they started off by living in a house that's incomplete.
Naila pale ulikuwa unatueleza.
Nilikuwa naambia nyumba zenye zilivuma.
Yes. Now
Terryanne Chebet was an exclusive for her to open up her space. Cynthia Nyamai's as well. Mtumishi wa Mungu.
Sasa kesho, sasa kwa sababu kipindi ni kesho, umetuandalia nani?
Ehe.
Who is the guest for tomorrow at Living?
Hey, kesho ni changamoto ama ni?
Ah, haiwezi. Tumia tu neno lingine ma.
Unaweza kuwa changamoto sana.
Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. No.
What word is this? What word should I use?
Use an English word.
Unataka kusema nini?
Okay, it's gonna be hot.
Yes.
Itakuwa moto kotea mbali.
It's gonna be sizzling hot.
Mtafsiri.
Man, Kiswahili is hard. However, we're having Oparanya.
Mgeni atakuwa ni nani?
Oparanya, governor.
Oh, governor. All right. Uh-huh.
Yeah, the former governor of Butere. He's gonna be talking to us about his after the office, his new Ushago, tulienda Ushago, where he grew up.
Hii itakuwa ni hapa ama ushago? Oh.
It was quite a beautiful story where he grew up, his beautiful home, and he talked about his wives and his new girlfriends.
Wives.
Yes.
Oh, the hot one, yule ambaye alileak pictures.
Yes. Hata alishangaa.
Oh, yupo.
Yupo, yupo, yuko, yupo. Kwa hivyo people need to tune in.
Alikuwa pale kwa nyumba? Na hao bibi zingine pia walikuwa?
Mwenye nyumba alikuwa. The first wife was there. But
Ama tu watch kesho sasa.
hey, please.
Saa ngapi? Saa ngapi Okay.
Saa 2 tafadhali, 8 p.m.
Yes.
Tune in on KTN Home and you will get the full story.
Yes. Yes. The juice.
The juice.
I see you when you go visiting people, na hata umeniletea mimi, unaletea plant.
Yes.
What is this gesture?
It is all about giving back. And a plant is such a...
Umeletewa mti.
Yes.
Na kina Clemo.
Nasema hizi itakuja.
Cutie, cutie. Sikutane na best. Dakika 5 itakuwa imevunjwa huko.
Raruliwe yote. Ishapasuliwa mpaka
No, plant is a really good gift that you can give anyone when you're going to visit them. By the way, I encourage Kenyans to give plants because that is the only gift that will keep giving. It will not die.
Naila.
It's not like flowers.
Gift za kizungu hizi jamani. Mbona gift hizi?
And that particular plant that you have right now releases oxygen in the house. So you have, yes, so it's a beautiful plant.
Oh really?
It's called snake plant.
Snake?
Snake plant.
Wacha niweke. Ai dadangu, asante.
It's called snake plant, but you can just...
Ai, unajua kwetu kule kando kando kuna nyoka wewe. Kwa hivyo mbona inaitwa snake? Ai ndugu yangu.
Oh my God.
Ah! Why is it a snake plant?
I have no idea why they call it such a name, but I am so scared of snakes. I hate snakes.
Me too.
I don't even want anything to do with snake. Yesterday I was a visit.
Clemo zile za thank God hajanikujia, hajaniletea.
Lakini yake inakuja kesho.
Hii snake to
Inshallah.
Na DJ.
exchange jamani.
Leta nyingine.
Na DJ zinakam kesho.
Haya basi.
Yours are coming tomorrow.
Kwa mitandao unaitwa nani waje huko?
Kuja Miss Nailantei na utume CV.
CV kabisa. Haya, umeambiwa mwende mfollow huko. Thank you so much Naila for coming through. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
And a plant penye waambie watapata.
Oh, aya, tuambie itapatikana wapi?
Art of Living show on the platform. They can buy it there.
Oh, okay.
On Instagram.
Okay. All right.
Yeah, yeah.
Haya, ukitaka mti kama huu wangu ni snake plant.
Nah.
All right, we'll see you tomorrow on TV.
Yes. And
Tuko mbele pamoja.